Naitwa Margaret Mashobi, ni mwanzilishi na CEO wa Plastic Surgery Coordinators Tanzania. Tunashughulika na masuala ya upasuaji, tunabase sana kwenye mambo ya urembo kwa Tanzania nzima and the whole world na dunia nzima. Puto tunaweza kusema kwamba ni kifaa tiba. Kinaitwa puto kwa sababu kimekaa katika muonekano wa puto kama maputo yanayochezea watoto, lakini hii ni imetengenezwa kwa kutumia material inaitwa silicone, material rafiki kwa mwili. Ni kifaa ambacho kinasaidia ama kinawezesha mtu ambaye anawekewa kupungua uzito. Mara nyingi kinawekwa kwa watu ambao tunaita obese, watu ambao wana uzito kuanzia BMI ya 27 na kuendelea mpaka BMI ya 40. Japokuwa hata wengine ambao wana over 40 BMI pia wanaweza wakawekewa puto. Puto linawekwa kwa njia ambayo sio ya upasuaji, tunasema endoscopy, endoscopically, kwamba inafungwa kwenye scope ya endoscopy machine alafu unawekewa kwa kupitia mdomoni. Kwa kawaida procedure inatumia 5 to 10 minutes, ndani ya dakika 5 mpaka 10, and sometimes local anesthesia. Watu wengi wanapenda kuuliza kwamba sasa nikishawekewa puto linafanyaje kazi? Unapowekewa puto linaenda kuwekwa kwenye tumbo. Unajua kwamba tuna koo, alafu tuna kila chakula kinapita kwenye koo kinaenda kwenye sehemu ya tumbo. Ile sehemu ni kwamba ikishakula pakawa full, ndo ambapo tunajua kwamba tumeshiba kwa sababu pamekuwa pako full. Sasa ile sehemu sisi ndo ambapo puto linaenda kuwekwa pale. Puto linafanya kazi kwa sababu linaenda kuact kama chakula. Kwa hiyo maanake linapunguza kiasi ambacho mtu alikuwa anakula. Kwa sisi sasa hivi kwa Tanzania, puto ambazo tulizi introduce actually tuna furaha sana kuwa watu wa kwanza kabisa kuintroduce hii procedure katika hospitali ya serikali Tanzania toka kuumbwa kwa Tanzania. Tulileta puto hiyo intragastric balloon pamoja na mteja, na kwa kuamini madaktari wetu tuliwatafutia mafunzo mbalimbali kutoka kwa wataalamu wengine wa hiyo pamoja na manufacturer wa puto ambazo tunazitumia sasa hivi. Kwa hiyo tukampeleka mgonjwa pamoja na puto letu la kwanza Mloganzila, ilikuwa 15th November, na baada ya hapo ndipo procedure ikaendelea ambapo ndo mnasikia sasa hivi puto puto. Kwa aina ya puto ambayo tunatumia sisi inakaa mwaka mmoja, tunaita SPAS 3 balloon. Ni moja kati ya aina 5 za puto ambayo iko FDA approved, na pia vile vile ni the only adjustable balloon in the world. Ni balloon pekee duniani ambayo unaweza kuiadjust. Unajua unapokaa na balloon kwa muda mrefu, akili na tabia yako pia inabadilika. Inapobadilika pia hata balloon yenyewe nayo inabidi ibadilishwe, like tunasema iwe adjusted, size iwe adjusted, either kupunguza ama kuongeza. Tunapunguza pia wakati ambapo mtu unapokuwa too comfortable ama too uncomfortable, ndipo ambapo puto inapunguzwa, inakuwa adjusted. Nia yetu ya kwanza ya kuintroduce balloon Tanzania ilikuwa ni kuwapa Watanzania asante kwa support kubwa ambayo wamekuwa wakitupa sisi kwa mfululizo miaka miwili. Walituchagua, wakachagua huduma zetu, na katika kuwa tunawapeleka wateja wetu wengi na tukaona vile vile mbona ni procedure ambayo inaweza kufanyika nchini na watu wakaokoa zile gharama za safari, chakula na malazi. Kwa hiyo labda itawafaa watu wengi zaidi, itaenda kwa watu wengi zaidi. Watu wengi zaidi wanaosuffer obesity watapata nafasi ya kufanya, kwa sababu gharama zitakuwa zimepungua. Na hata hivyo, baada ya kuleta na baada ya mahesabu kuonekana bado kidogo yako juu milioni 4,200,000 ambayo serikali imeona kwamba ndio gharama, tunategemea kwamba labda gharama zitashuka zaidi kutokana na kwamba tuna mpango wa kuipeleka sehemu nyingi zaidi, kwamba puto haitafanyika Mloganzila peke yake. Tutaintroduce kama jinsi ambavyo tuliintroduce Mloganzila kwenye hospitali nyingine nyingi zaidi. Kama tunavyojua, Competition ikiwa kubwa zaidi, that means gharama zitashuka na watu wengi zaidi wataweza kufikiwa, kwa sababu nia yetu sisi ni kuona kwamba Watanzania wengi ambao walikuwa wana suffer obesity wanaipata hii huduma kwa gharama nafuu zaidi hapa nyumbani. Kwa puto tuseme ukweli ni kwamba hatujaangalia gharama sana, kwa sababu bado tuna procedure nyingine ambazo tunazifanya nje ya nchi ambazo hapa Tanzania hazifanyiki. Kwa hiyo tuliangalia zaidi Watanzania wenzetu, hasa ukizingatia pia sisi hata kwenye kampuni tuna watu ambao tuna suffer bado obesity. Kwa hiyo tuliangalia zaidi Watanzania, hatukuangalia faida kiasi gani tunapata. Ndio.
Okay. Na surgery nyingi zina complication, eh?
Ndio.
Yaani upasuaji mwingi una madhara.
Ndio.
Labda kwa upande wa hii puto ina madhara gani?
Kwa baluni yetu tunatumia ina 0.03 complication risk, lakini ina mafanikio ya 84%. Na vile vile mtu anaweza ku lose up to 15% ya uzito wa mwili wake. Kwa hiyo faida ni kubwa sana ukilinganisha na complication risk ambazo ni kidogo sana. Riski kubwa ambazo zinaweza zikaendana na balloon ni kwamba ile wakati wa kwanza unapowekewa, wakati inajiadjust kukaa kwenye eneo lake, unaweza ukasuffer, uka feel nausea, ukatapika, vitu kama hivyo, na kupata labda kiungulia. Lakini baada ya hapo hakuna madhara. Baluni nyingine nyingi, type nyingi za baluni ambazo pia sisi tulizifanyia, kwa sababu baluni ambayo pia tumeintroduce Tanzania ni the best balloon, ni the best. Kwa sababu baluni nyingine ambazo sisi tuliziepuka kuzitumia zina asilimia kubwa zaidi ya madhara, kama zikikaa muda mrefu pia vile vile zinaweza zikapasuka. Of course balloon intragastric balloons kama balloons puto, kama ni puto yoyote tu, kuna ambazo zina madhara, lakini madhara sio makubwa sana kwa aina ya baluni ambayo sisi tunaitumia hapa Tanzania.
Okay.
Ndio.
Labda madhara ambayo yanatokana na hizo baluni nyingine ni nini?
Inaweza ikapasuka ukikaa na baluni kwa muda mrefu, kuna uwezekano mkubwa wa baluni kurupture.
Muda mrefu kwa muda gani labda?
Kuna kila baluni na muda wake wa kukaa. Baluni nyingine ni miezi 6. Kwa hiyo aidha nyingine kabla labda ya miezi 6 au baada, mtu mwingine anakaa nayo labda kwa zaidi, na kwa sababu pia tulikuwa tunafanyia nje, unakuta umefanya Tanzania, unatakiwa kujikusanya tena kwenda kuitoa nje ambako umefanyia. Katika ule muda ambao mtu unasubiri pia unaweza ukapitiliza, kwa hiyo baluni ikapasuka. Na baluni ikipasuka madhara yake ni makubwa, kwamba inaweza ikahama kutoka sehemu ilipokuwa ikaenda sehemu ambayo haitaweza kutolewa kwa vifaa wanavyovitolea, kwa hiyo ukahitajika kufanya surgery. Pia vile vile zinaweza zikapasuka. Of course intragastric balloons kama balloons puto, kama ni puto yoyote tu, kuna ambazo zina madhara, lakini madhara sio makubwa sana kwa aina ya baluni ambayo sisi tunaitumia hapa Tanzania.
Okay.
Ndio.
Labda madhara ambayo yanatokana na hizo baluni nyingine ni nini?
Inaweza ikapasuka ukikaa na baluni kwa muda mrefu, kuna uwezekano mkubwa wa baluni kurupture.
Muda mrefu kwa muda gani labda?
Kuna kila baluni na muda wake wa kukaa. Baluni nyingine ni miezi 6. Kwa hiyo aidha nyingine kabla labda ya miezi 6 au baada, mtu mwingine anakaa nayo labda kwa zaidi, na kwa sababu pia tulikuwa tunafanyia nje, unakuta umefanya Tanzania, unatakiwa kujikusanya tena kwenda kuitoa nje ambako umefanyia. Katika ule muda ambao mtu unasubiri pia unaweza ukapitiliza, kwa hiyo baluni ikapasuka. Na baluni ikipasuka madhara yake ni makubwa, kwamba inaweza ikahama kutoka sehemu ilipokuwa ikaenda sehemu ambayo haitaweza kutolewa kwa vifaa wanavyovitolea, kwa hiyo ukahitajika kufanya surgery, kufanyia upasuaji kwa ajili ya kuitoa.
Kwenye upasuaji. Unaweza kufa au
Ndio, lakini sio kwa asilimia kubwa.
sio asilimia kubwa.
Yeah.
Okay. Na mtu anayetaka labda kuweka puto anapaswa kuzingatia vitu gani?
Puto inawekwa kwa watu wenye kuanzia miaka 18 mpaka miaka 70. Kuanzia obese people ambao tunasema ni BMI kuanzia 27 na kuendelea. Lakini
Mtu anaposema hiyo BMI, hebu iseme kwa urahisi ili
ni uwiano wa urefu na uzito wa mwili wako. Yes. Kwamba kuanzia 18.5 kushuka chini tunasema kwamba huyu mtu ni underweight, ana uzito wa chini. Lakini kuanzia 25 kuja juu tunasema huyu ni mnene. Kuanzia 27 kwenda mbele tunasema kwamba huyu mtu ana unene wa kupitiliza, ni obese. Kwa hiyo na pia puto vile vile inawekwa kwa watu ambao labda wanahitaji kufanya surgery fulani, wanahitaji kufanya upasuaji fulani wa tiba, lakini kutokana na uzito mkubwa wa mwili wao hawawezi kufanya huo upasuaji. Kwa hiyo unakuta daktari anasuggest kwamba ni lazima upungue uzito kiasi fulani alafu uweze kufanya hii surgery. Pia vile vile kwa watu ambao wanakuwa na matatizo, labda kuna kitu tunaita hiatal hernia ambao kama imezidi labda sentimita 3.
Ndio nini hiyo ya hatua hiyo?
Tuna uvimbe fulani ambao unafanya sehemu ya tumbo inapanda juu kifuani. Inaitwa hiatal hernia, ambao unakuta kwamba watu wenye tatizo hilo hawawezi kuweka balloon, watu wenye chronic vidonda vya tumbo pia vile vile hawawezi kuwekewa balloon. Kwa wajawazito vile vile hawawezi kuweka balloon kwa sababu kiumbe kilichoko ndani kinahitaji nutrients, kinahitaji ule vizuri, ule chakula cha kutosha, kwa sababu unakula wewe na mtoto. Na mtu anapopata ujauzito, kwa sababu pia watu wengi wanapoweka balloon wakipungua uzito wanapata ujauzito pia kwa urahisi. Kwa hiyo watu wengi ambao wanapata ujauzito wakiwa tayari wana gastric balloon, tunawashauri mara nyingi kuja kuitoa ili kuweza kusaidia mtoto aweze kupata nutrients zaidi, kwa sababu balloon inakulimit wewe kwenye kula. Ndio.
Na labda mtu ambaye hana ujauzito ameweka baloni, kuna uwezekano kwamba akawa nani akapata ujauzito?
Ndio. Mtu ambaye hana ujauzito.
Labda mfano kama sasa hivi mimi hapa nikaenda nikaweka, baadaye naweza nikapata ujauzito na nikaendelea na nani.
Ndio. Ndio. Unapata ujauzito kabisa, haihusiani kabisa na kukuzuia wewe kupata ujauzito. Tena inasaidia mtu kupata ujauzito kwa sababu ukipungua uzito, uzito mkubwa pia unasababisha watu wengi wanashindwa kupata ujauzito. Kwa hiyo ukipungua uzito, asilimia kubwa wanapata ujauzito. Ndio hapo tunapomshauri mtu aje atoe baluni.
Na tukiona mtu ambaye ameshaweka puto, inamchukua muda gani kurudi katika hali yake ya kawaida, yani kurudi ile kama hivyo ameshatolewa?
Ndio.
Nahisi kwa sababu kwamba kuna vitu mtu ukiweka unaambiwa kwamba labda usile hichi, usifanye hivi, usifanye hivi, labda mpaka ile, afu kuna tabia ambayo pia mtu unakuta una aiadapt tabia ambayo haikuwa labda ya kwako mwanzo, labda mtu mpaka kurudi normal inamchukua muda gani?
Tunapenda kusema kwamba siku 3 za mwanzo zinakuwa ni ngumu kidogo kwa sababu ya ile hali dawa ya usingizi kidogo, adjustment ya balloon, na
Kwa hiyo unakuwa unasinzia, unakuwaje?
inategemea kila mtu, kila binadamu ni tofauti. Kwa hiyo kila binadamu mwingine baada ya dawa ya usingizi anapiga makelele, mwingine baada ya dawa ya usingizi anakuwa anasikia tu usingizi kila wakati. Lakini zile yani tunasema like hayo matatizo naongelea wewe, like labda mtu kutapika na nini, yanamchukua muda mfupi, mara nyingi ni kwa siku 3. Na kwa hizo siku, kuanzia siku ambayo amefanyiwa balloon mpaka hiyo amewekewa balloon mpaka wiki moja ya kwanza, tunamshauri mtu kwamba ale vyakula vya majimaji, yani pure liquid, kwa sababu ya tunajua kwamba watatapika sana, kuondoa ile choking, mtu asije akachoke. Lakini baada ya hapo anaanza kula tena, anaendelea kula puree and everything, ndio ambazo ni yes, non-added, iwe non-added sugar, non-added fat, isiwe na sukari ya nyongeza, ndio.
Kwa hiyo hapo anatakiwa anywe juisi, uji, asiweke chochote, wala ma Blue Band wala nini.
Ndio. Lakini baada ya hapo
Hatari. Pombe,
pombe haikatazwi kunywa pombe kabisa. Kisayansi puto halikatazi kunywa pombe kabisa. Unaweza ukanywa pombe lakini ni kidogo. Kwa nini watu wengi wanasema wanaongelea pombe? Unajua pombe zina calories ambazo hazina value, hazina added nutrients value kwenye mwili. Kwa hiyo zina calories ambazo wewe tu zitakuzuia wewe kupungua. Yaani utazidi tu labda kuongeza calories kwenye mwili wako ambazo zitakuzuia wewe kupungua. Lakini haina madhara kwenye puto. Haiwezi ikasababisha labda puto likapasuka kwa sababu umekunywa pombe ama nini. Ni kwa sababu tu ile kwamba inakuwa na ile pure calories ambayo haina added value, added nutrients value kwenye mwili.
soda.
Carbonated drinks zote tunashauri watu wasizitumie kwa sababu zinaweza kufanya, unajua tumbo lina expand kwa sababu ya gesi, ambayo mara nyingi inampa mteja discomfort, inampa mgonjwa actually, kwa sababu hiyo mtu anaweka puto sio mgonjwa, inampa mtu ambaye amewekewa puto discomfort kwa sababu ya ile kutanuka, tumbo kutanuka kwa gesi. Yes, na vile vile mara nyingi carbonated drinks zinaleta heartburn, kiungulia. Sisi sio the only supplier wa balloons kwa Mloganzila. Kuna watu wengine pia baada ya sisi kuintroduce hiyo procedure, watu wakaona kwamba ni biashara. Kwa hiyo ikaingiliwa na watu wengine wa ziada. Kwa hiyo siwezi kwa 100% kusema kwamba exactly lile puto alilowekewa Msechu ni lile ambalo sisi tulilipeleka.
Hapana. Ila yes, Msechu aliwekewa puto na ilifanyika Mloganzila.